Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Shukrani kwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Shukrani kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na shukrani kwa ambaye unaendelea kucomment katika story mbalimbali zilizopita. Sasa kwa mara nyingine tena nimekusogezea story ambayo inamuhusu msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava, Hamisa Hassan Mobetto, Madam Hero, wengi tukimfahamu hivyo. Kwa sasa hivi Hamisa anatamba na nyimbo mbili, ana Madam Hero na ana ile ya Tunaendana ambayo ameifanyia video yake kule nchini Marekani. Sasa hivi juzi juzi Hamisa ameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na baadhi ya picha zake ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonyesha yuko na mwanaume fulani hivi, yani mwanaume fulani hivi mwenye bodi kubwa, watu wakawa wanasema ni bwana wake, na akawa anaposti anasema ni mchumba wake, sijui ndo bibi wake mpya. Alikuwa akiposti picha nyingi nyingi sana, na kwa ambaye labda ufahamu, Hamisa aliondoka mwezi wa 11 tarehe za mwanzoni kabisa, akawa ameenda kule nchini Marekani ambapo kuna tamasha moja alikuwa ameenda kuperform yeye akiwa kama modeling, lakini pia akiwa kama hosti pamoja na Christian Bale akiwa kama mtumbuizaji, umeona eh? Sasa Hamisa alivyoenda kule, kabla hata tamasha lile alijafika, tukaanza kuona baadhi ya picha zina trend zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jamani, huyu ndio baby mpya wa Hamisa, mwanaume fulani hivi, yani ni mrefu afu mweupe na kisura fulani hivi, yani tukisema kwa ujumla ni handsome boy, ana six pack, ana body fulani vile ya kuegemea nini, unaona eh? Kipindi zina trend mwanzoni hakuwahi kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Baadaye tukaja kuona kwenye Insta story yake, baadaye akaanza kuposti kwenye ukurasa wake kwamba oh, ndo mpenzi wangu mpya sijui nini. Lakini mbali na hapo, kama vile anatoa madongo upande wa pili, labda kwa Diamond Platnumz, akawa anaposti picha zile, oh sijui nini, yani uliniona sifai, sijui nimepata wenye kujua kunitumia, yani viji mafumbo mafumbo, unajua eh. Sasa vile viji mafumbo viko vinatoka, tunamuona mpenzi wake. Hata Mange pia alisaidia kumtrendisha Hamisa, akawa anapost, jamani, Afrika nzima sijaona mwanaume kama huyu, sijui nini. Maneno yakawa mengi, hata najiuliza Afrika nzima tujaona mwanaume kama yeye. Wapo unajua, sema wengine hawajajiweka public, si ndio eh? Lakini kutokana na yule da, unaweza kudhani kweli hujaona, ingawa wapo wengi sana wanaume kama yule, lakini ni sababu ni star au ni nani. By the way, mwanaume yule anaitwa Josh, ni mcheza basketball kutoka huko nchini Marekani. Sasa ameonekana picha nyingi sana akiwa na Hamisa. Kuna video zingine wanatembea, kuna video zingine wamekaa sijui wapi. Hamisa amekuwa akimposti sana yule bwana, lakini yule bwana hajawahi kumposti hata siku moja. Watu wengi sana tulienda kumfollow, anaitwa Josh Adeyeye. Hakuwahi kumposti Hamisa hata siku moja. Ila mwisho wa siku yule bwana akaja kuposti mwanamke mwingine. Unaona eh? Alipoposti mwanamke mwingine, watu wakaanza kusema oh, Hamisa ameachwa, sijui nini. Huyu bwana alikuwa tu kama vile anamtumia, ameshamtumia, ameshamuonja, amemwacha. Mwisho wa siku amemposti mwanamke fulani ambaye ni kama vile mwanamke wake. Kuna picha moja ilikuwa inasambaa, yule bwana amevaa suti fulani hivi, afu yuko na mdada naye pia amevaa suti. Ilikuwa ni picha nzuri, unajua, yani kama vile watu fulani vile labda wapo kwenye mahusiano na inavyosemekana ndio mwanamke wake. Sasa picha nyingi sana zilisambaa, Hamisa watu kaanza kumpiga madongo wale unajua utimu sana Instagram kwamba ukome, umeshaachwa, mwisho wa siku ndio hivyo, huna chako. Bwana ameamua kumposti mwanamke wake, sijui nini. Mambo yakawa mengi, Hamisa kama vile ameumia fulani hivi, kwa sababu kuna posti aliiposti akasema kwamba kusemwa sijaanza mimi kuwa wa kwanza, sijui maneno sio hivyo, kwa hata mkiendelea kunisema hainisumbui. Yaani ni ile kwa sababu na kama kusema kweli Hamisa amesemwa sana. Sasa baada ya kuonekana yule bwana kama vile ampendi hivi Hamisa na amemkimbia, sasa kuna baadhi ya picha ambazo zimevuja na ni kupitia ukurasa wa Instagram wa bwana Josh Adeyeye ameposti picha. Sasa kwa mara nyingine tena amekuja kuonyesha ni kwamba bado yeye na Hamisa wapo katika mahusiano ya kimapenzi na very soon atakuja nchini Tanzania. Ameposti picha fulani hivi, yani kama vile wamekumbatiana, afu akasema miss you, see you soon, afu akamtagi pale Hamisa Mobetto. Sasa kama vile jamaa amekuja kama vile tuseme sijui kufanyaje, yani kuwazingua watu ambao walikuwa wanamcomment kwa Hamisa, wanasema kwamba hapostiwi, lakini pia ameachwa. Kwa habari njema kwa wale wapenzi wa Hamisa na Watanzania wote, mjue shemeji jamani anakuja hivi karibuni tu, anakuja Tanzania na inavyosemekana za chini chini anakuja kutoa posa pamoja na mahali, alafu atarejea kwao Marekani. Mwisho wa siku akirudi Tanzania ni ndoa. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa Hamisa mjiandae tu, shoga yetu kama vile ndo ndoa inanukia hivyo, ana sijui ataenda kuishi Marekani, sijui atabakia hapa hapa nchini Tanzania, mimi naye hatufahamu. Lakini za chini chini unaambiwa anakuja kujitambulisha kwa familia ya Hamisa ili waweze kumjua vizuri, kwa sababu amekuwa akimuona tu mitandaoni, alafu mwisho wa siku atoe mahali, alafu ndoa. Kipindi Majizo anamtolea posa na mahali Lulu, mambo mengi sana yalisemwa. Kama unakumbuka, Majizo ni mzazi mwenzake na Hamisa Mobetto na ule mtoto wa kwanza Fantas. Sasa Watu wakasema oh, Hamisa umezalishwa, umeachwa, mwenzako anaenda kuolewa, we kama huna nyota sijui nini. Sasa naona kama vile pia na yeye upande wake nyota imewaka hivi, kwa sababu yule bwana Josh anakuja kumtolea mahali, posa nini kila kitu. Mwisho siku atarudi Marekani, baada ya kurudi Tanzania wanafunga ndoa. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wanampiga vijembe hivi, jamani mjiandae. Shoga yetu huyo anakaribia kuolewa. Tunapata shemeji wa taifa. Shemeji ana kifua hicho, shemeji ana six pack. Shemeji ukimtazama mwenyewe unatamani angekuwa ndani yako, lakini ndio hivyo ishakuwa shemeji. Kwa hiyo kwa hichi ambacho Hamisa anaenda kukifanya ni jambo zuri kiukweli, ni jambo la kumpongeza. Unajua ndoa ni kitu kikubwa sana. Mastaa wengi sana wamekuwa nini katika ndoa, ni mtihani, na hata wengi wao wakiolewa wanakuwa haraka sana, wanakuwa ndoa zao zinawahi kuvunjika. Kama unafahamu kwamba Shamsa Ford ana muda ameolewa, lakini kwa sasa hivi inaonekana kama vile hayuko sawa na mume wake Chidi Mapenzi. Kwa hivyo vitu vipo. Kwa sasa kwa upande wa Hamisa, mimi na imani itakuwa ni jambo zuri na kila laheri katika safari yake mpya ambayo ataenda kuianza hivi karibuni, kwa sababu inavyosemekana kabisa Josh akija Tanzania anakuja kutoa posa, anatoa mahali, anarejea Marekani, inapangwa tarehe ya ndoa, mwisho wa siku anakuja kufunga ndoa, anamchukua mke wake. Kwa hata kwa wale wenye timu zao, jamani mjiandae. Msompenda sijui, mnaompenda kazi kwenu, kama ndo furaha itaongezeka, kama ndo nini, kila laheri katika safari yake mpya. Lakini kama bado ni kiki za kuendelea kutrendisha video, basi Hamisa atakuwa ameumia, kwa sababu hasara kwake, si ndio? Au hasara kwa nani? Lakini kuna baadhi ya comment ambazo zimepita katika ukurasa wa Instagram wa Bwana Josh, wanasema kwamba huyu anasema, Josh, kama umeamua kufanya hivyo basi ni jambo la busara. Karibu sana Tanzania. Huyu anasema karibu sana katika nchi ya vipaji, kwa sababu hatujajaliwa vipaji vya kuimba kuigiza tu, bali tumejaliwa vipaji vya umbea. Huyu anasema karibu sana Josh Tanzania, tunakupenda sana shemeji wa taifa. Huyu mwingine anasema umeamua tu kumwaibisha kwa sababu jana uliposti mwanamke mwingine. Sasa umeona ili usimuumize, umeamua naye kuposti leo, kumposti yeye. Huna lolote mwanaume wewe. Huyu mwingine anasema kama ni jambo jema basi karibu, kama kweli unakuja. Hamisa naye basi naye hapo amejibinua kaa nini. Ndio anaona basi bwana anakuja hapo roho yake kwatu. Huyu mwingine anasema tutajionea tu wenyewe, sio kwa matashtiti hayo. Kama Wema alimpokea Van Vicker uwanja wa ndege, sijui utampokea uwanja wa meli. Da, kuna komenti zingine unajikuta unacheka. Huyu anasema hongera sana Hamisa, ni hatua nzuri utakuwa umefikia kama bwana kweli anakuja Tanzania, na naona hii itakuwa ni hatua kubwa pia ya kuja kutoa mahali ili muweze kuoana. Huyu anasema hongera sana Hamisa, kwa kama yanayosemwa ni kweli, basi kila laheri katika ndoa yako. Comment ni nyingi sana, hatuwezi kumaliza. By the way, hili ni jambo la heri kwa Hamisa, kwa hiyo tuna uwezo kumpongeza. Shout out kwa kuendelea kutufuatilia, kwa usikose kutufuatilia, tutakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika story hizi. Kubwa zaidi, usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia kwa muda huo mwafaka. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema. Karibu tena.
Even carry the bag. Oh no, not even the bag.
Huh?
I can't even carry your shoes. Remember your shoes.
You can barely carry my shoes.
Uh-huh. So how am I gonna protect you now?
Yeah, I have no idea. You tell me.
Mm-hmm.
Oh God, this is why I hate.
Uh-huh.
Huh?
Are you for real?
I look like a light skin, super light skin.
Mm-hmm. It's a filter.
Huh? Yeah, I know.
It's a filter.
It's a good filter.
Mm-hmm. It is.
Would you like to kiss one?
So.
Huh?
Mm-mm. Mm-mm. But you're gonna come like 6 times anyway.
Depends if you want me to. Depends if I'm gonna get beat up or not.
You're gonna be fine.
I'm gonna be fine. You say that now.
I told you I have superpowers.
You're gonna protect me?
Yes.
I need some bodyguard action.
I'll get your bodyguard.
Huh?
I will get your bodyguard.
I don't need one. I'm good. I'm good by myself.
Mm-hmm. Even carry the bag. Oh no, not even the bag.
Huh?
I can't even carry your shoes. Remember your shoes.
You can barely carry my shoes.
Uh-huh. So how am I gonna protect you now?
Yeah, I have no idea. You tell me.
Mm-hmm.
Oh God, this is why I hate.
Uh-huh.
Huh?
Are you for real?
I look like a light skin, super light skin.
Mm-hmm. It's a filter.
Huh? Yeah, I know.
It's a filter.
It's a good filter.
Mm-hmm. It is.
Would you like to kiss one?
So.
Huh?
Mm-mm. Mm-mm. But you're gonna come like 6 times anyway.
Depends if you want me to. Depends if I'm gonna get beat up or not.
You're gonna be fine.
I'm gonna be fine. You say that now.
I told you I have superpowers.
You're gonna protect me?
Yes.
I need some bodyguard action.
I'll get your bodyguard.
Huh?
I will get your bodyguard.
I don't need one. I'm good. I'm good by myself.
Mm-hmm.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.